Kwa sababu hii ni michuano knockout, yaani ufungo utoke au usare utoke, ushinde upite, usare upite, knockout ndo maana yake. Kwa hiyo sisi tulienda kufanya jambo la msingi sana ugenini, tukashinda goli 3. Jambo la msingi sana, tukashinda goli ngapi? 3. Baada ya kushinda goli 3, leo hii tumekuja hapa kucheza mpira kawaida. Nyinyi mnaona kawaida, ila sisi tunajua tekniki zetu. Sisi tushafuzu ugenini. Kwa hiyo hapa tunaangalia Jumapili ijayo tuna mechi ya ligi na Azam. Au mjui? Na ligi sasa imekuwa ngumu. Azam sio kawaida sasa hivi. Yaani katika timu ngumu Tanzania Simba na Azam, kama mjui, nikupeni siri. Katika timu ngumu Tanzania Simba na Azam. Hizo timu nyingine zote zimekuwa za kawaida. Kwa hiyo baada ya kufikiria tukagundua ndio tuna mechi ngumu na hii mechi tushafuzu ugenini, na ndio maana tumekuja, unakuja kuona tumecheza mpira design hii, si ndio? Kikubwa sisi tumefuzu. Tumefuzu, tunajua watu wamechezea uwanja jana, mwasha mosha hapa wameuroga uwanja tusipate magoli, roho zao mbaya, tusipate milioni 5 ya mama, sawa, family. Si lengo letu sisi ni kufuzu kuingia hatua za makundi.
Kifupi, umeridhishwa na performance nzima ya mchezo wa leo licha ya kuwa wengi wanalalamika kwamba timu imecheza chini ya kiwango?
Ujue mpira ukiona mtu paka analalamika, ukiona mtu kama mimi nalalamika. Naifuatilia timu kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi hiyo nalalamika. Ukiangalia Simba michezo tuliocheza msimu huu toka tuanze kuanzia Simba Day mpaka sasa hivi, michezo tulicheza vibaya michezo hiyo miwili. Lakini hata dabi yenyewe tuliofunga tumecheza vizuri. Mchezo wa leo na kuna mchezo mmoja tulicheza na nani mechi ya ligi kuu tulicheza vibaya. Lakini mechi zote tumecheza vizuri, si ndio? Lakini ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri, ina wachezaji wenye quality. Mwangalia striker kama Soa. Soa ana akili nyingi, akicheza namba 9 unaona kabisa namba 9 ambaye anavutia, hata kama afungi, lakini kuna vitu anavifanya unaridhika. Hawezi kuwafananisha na Dube. Hatuwezi kumsema Dube vibaya, lakini pia hatuwezi kumsifia kwa ubovu wake. Umeelewa? Soa ni mchezaji mzuri sana. Anacheza unamuona, anajua kujibu, anajua kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Yeah.
Tunazungumzia eneo ambalo anacheza Jonathan Sowah, ni eneo la ushambuliaji ambalo tumeona limekosa sana magoli, nafasi za wazi hizi.
Yeah. Soa wa timu kweli imekosa nafasi za wazi, lakini pia sio muda kulaumu. Nielewe vizuri, timu kweli imekosa nafasi za wazi, lakini pia sio muda kulaumu. Timu tunajua ina technique, tuna mechi ya kiushindani Jumapili. Sisi klabu bingwa tunaelewa mipango ya kuvuka klabu bingwa, tunajua tunavukaje. Sisi wakubwa bwana, tushatengeneza mazingira ugenini. Sio hata na Simba wamekuja wachache au sometimes bwana Simba tu tunajikoseshaga magoli kule ili mechi iwe na mvuto hapa. Tuwe kidogo na mazingira magumu kwa sababu mechi ikishamalizwa kule, sio hata timu ime relax, mashabiki tume relax, tuna enjoy. Mtu shampiga mtu goli 3 kule, unajua mimi nishaingia. Si umeona? Wewe mwenyewe ulivyokuwa unakuja kwa unajua Simba anatolea kwa akili yako. Yaani ushapigwa 3 ugenini utamtoa Simba. Ndio Simba hiyo. Yeah.
Kocha hii leo tumeshuhudia mchezo wake wa pili akisimamia mchezo wa ushindani, achana na zile za mazoezini. Umeonaje mwenendo wake kwenye mechi hizi so far mbili?
Kocha nilichomsoma kwamba anaangalia wachezaji. Yaani kila mchezaji anampa nafasi aonyeshe kiwango chake. Kocha designer anatafuta first 11 maana yake. Kwa hiyo wewe umemwona Duchu kacheza, Kapombe kakaa benchi. Kila mchezaji kacheza, kila mchezaji kapata nafasi toka huyo kocha aje. Mchezaji pekee nimeona sio nafasi nani, Bwajabiri ni pekee yake hajapata nafasi. Lakini wachezaji wote paka leo tumemuona paka kaingia Awesu Awesu kacheza. Kwa hiyo lengo la kocha, kila mchezaji anampa nafasi aonyeshe kiwango chake. Una uwezo gani? Una kiwango gani? Tukuangalie. Ndio akili ya kocha na tekniki yake. Na ndio maana nasema katika makocha bora wa Simba tunapata huyu kocha bora. Ni kocha ambaye anajua kufanya sabu. Ogopa kocha ana uwezo wa kufanya sabu 4 kwa wakati mmoja. Huyo kocha anataka mabadiliko ya timu sehemu yenye udhaifu. Yeah.
Umeona Young Africans wametambulisha kocha?
Kocha gani bwana? Yanga amenimalizia bando jana. Mimi nimeweka bando jana nafuatilia Yanga. Kocha mfuatilie. Kocha yenyewe hajaanza kufundisha timu ya klabu. Ndio tatizo lilipoanzia. Kocha hajawahi kufundisha timu ya klabu, tatizo.
Umemsoma vizuri?
Narudia, nimefuatilia, nimemsoma, hakuwahi kufundisha timu ya klabu yoyote, tatizo.
Kuna hizo klabu ambazo amepita.
Narudia, hajawahi kufundisha timu yoyote ya klabu, tatizo. Shida ya timu hizi labda nielewe, umeona timu inaweza ikawa na kocha mzuri, ila ikawa na wachezaji wabaya, uselete udhaifu wa timu. Mimi nakwambia wachezaji wazuri ndio wanamboresha kocha na wachezaji wabaya ndio wanamharibu kocha. Yanga wana wachezaji wabaya na ndio maana wanaharibu makocha wazuri. Kama ile Folz ni kocha mzuri, kwa kwanza wana wachezaji wabaya ndio maana wamemharibu yule kocha kaonekana mbaya.
Huyu kocha aliyekuja ni mzuri mbaya?
Mbaya.
Na wachezaji wabaya. Sasa kama kaondoka Folz, kocha mzuri, na wachezaji wabaya umemuona mbaya, amemleta kocha mbaya na wachezaji wabaya. Plus, hiyo inaitwa plus jumlisha, ndio hiyo hapo.
Lakini jana umeangalia kikosi chao namna ambavyo wamecheza.
Yanga anacheza mpira mbaya. Kwani si tumeangalia goli yao jana, Yanga si ametolewa jana? Wewe kama Yanga jana ametolewa. Yanga jana ametolewa. Goli lile limeingia. Zile ni fadhila za Simba. Sasa sisi tumefanya connection ndio ile pale tumeitengeneza, ndio maana akapita. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru.